Bahati Kenya, hata mimi pia nimerudi, nimekujia Malaika Bahati. Kwa wakati mwingi sana umekuwa ukidhania Malaika ni wako. Malaika ni wangu mimi, mtoto wangu mimi kamzaa.
Wadau na wadakuzi, huyo ni kaka anayefahamika kama Eve Media ambaye ameenda mbele na kuangusha bonge la bombshell pale ambalo litampa headache sana Bahati, kwa sababu huyu kaka ameenda mbele na kusema kwamba Baby Malaika si mtoto wa Bahati, ni mtoto wake, hata DNA results ako nazo, yani hadi akasema ukimwangalia vyema kabisa, uangalie sura yake na sura ya Baby Malaika wanafanana kweli kweli. Na akasema kwamba for the longest time amekuwa akicheza chini, lakini amechoka kucheza chini kwa sababu anataka mtoto wake. Na hii ni baada eti ya wazazi wa Bahati na sister zake Bahati kujitokeza na kutaka mtoto wao ambaye ni Bahati. Kwa hivyo naye akajitokeza na kusema huu ni msimu wa kuitisha kilicho chako. Kwa hivyo akaamua kuitisha mtoto wake Bahati. Anasema aliweza kumpata huyu mtoto na Diana Marua, lakini wakaweka histori kuwe ni siri, lakini siri imekuwa ikimkula chini kwa chini hadi ameshindwa kuvumilia tena, na amesema hatavumilia hata apigwe mawe ama apelekwe kotini, yuko tayari kumchukua mtoto wake kwa sababu eti Baby Malaika ni mtoto wake wa kumzaa, mtoto wake ambaye aliweza kupata na Diana Marua, na hawezi taka mtoto wake aweze kulelewa na mwanaume mwingine. Maajabu ya Musa, wadau, tebu tusikie.
Bahati Kenya, hata mimi pia nimerudi, nimekujia Malaika Bahati. Kwa wakati mwingi sana umekuwa ukidhania Malaika ni wako. Malaika ni wangu mimi, mtoto wangu mimi kamzaa. Wengi walisema huyo mtoto kazaliwa na Kinuthia, but si wa Kinuthia. Everyone says that huyo mtoto ni wangu, tunafanana. Angalia sasa, naona wazazi wako wamerudi, ndio maana hata mimi nimekuja kuitisha haki yangu.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia huyu mwanaume ameenda mbele na kusema kwamba eti watu wamekuwa wakisema kwamba Malaika ni mtoto wa Kinuthia, Kinuthia ambaye ni social influencer ambaye pia we can call him Kenyan socialite kwa sababu eti wanafanana hadi kunona kwenye mashavu, na akasema kwamba ukimwangalia vyema kabisa na uweze kuchambua sura zao utakubaliana kwamba wanafanana kweli kweli, yani wao ni look alike, yani unaweza sema eti ni matwins pale. Na akasema kwamba kile ambacho anakipigania ni haki yake na anataka mtoto wake liwe liwalo, hata kama ni vita watapigana mpaka apewe mtoto wa kwake. Na wadau, hizi sentiment za huyu kaka ziliweza kuwafikia Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kucomment pale ambapo walikuwa na haya ya kusema. Novik alisema Kenya kuna outbreak ya Bahati. Loading akasema ni mimi peke yangu ndo sina issue na Bahati ama mi si Mkenya. Blessed one, umeamua Bahati hata enjoy this deck season kwa amani. Gold Team MVP, we know Bahati ana release new song soon. Voste guys, acheni na Bahati apumue. Justus, kwani mnataka kuwa Bahati kuua Bahati na pressure? Na kuna huyo anaitwa Toil and Toli alisema kama kuna mtu ana roho Ni Bahati I say, imagine this guy ametendwa na ananga beef na mtu. Haki Bahati, you have a beautiful heart, don't change, acha family breakers waendelee kuika, watachoka. Hazibika, is Bahati almost to produce a song or what's all this about? This is just diverting Kenyans attention. Bahati is blessed forever. Akasema what's not happening, the end is coming or what, why all this against Bahati? Na kuna huyu mwingine pia anayefahamika kama Boss Lady alisema Bahati, mbona usipeleke hawa watu polisi wote, stop boring him, he's going through a lot bana. Emilia Brenda Manuel, what I am Namibian but I try to understand something here. Does this man says Malaika Bahati is his daughter? What? And lastly kuna huyu anaitwa Jackie alisema Bahati this December mnataka jamaa kufe na mastress, so surely kila mtu anamdai, mimi hapa babu wake. So wadau na wadakuzi, ukiangalia jinsi ambavyo Wakenya wameweza comment pale, wanasema kwamba ni kana kwamba hawa watu wanataka kuua Bahati na stress kwa sababu wanajitokeza day by day. Kuna hao wengine walijitokeza na kusema ni mama yake, na mwingine akajitokeza na kusema ni babake na kutia kidonda zaidi. Wakenya wengine walijitokeza na kusema ni madadake Bahati, wengine ni mandugu zake Bahati, baada ya hawa wazazi wake allegedly kujitokeza pale. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa, a few months ago watu walianza kuchambua hii familia ya Bahati na kusema kwamba eti hawa watoto si wa Bahati kwa sababu kuna vinyi ambavyo hawa watoto wanafanana maserebu wengine, na ikawa kwamba Morgan Bahati akawa linked to Victor Wanyama kwa sababu eti walikuwa wanafanana kweli kweli, na wakaenda mbele pia na kuweza kumfananisha Majesty Bahati na Abel Mutua, wakasema hawa watoto ama huyu mtoto anafanana kweli kweli na Abel Mutua, kwa hivyo huyu mtoto si wa Bahati, ni wa Abel Mutua. Na kutia kidonda zaidi, wakafika kwa Heaven Bahati ambapo walisema Heaven Bahati ni mtoto wake KRG the Don kwa sababu kuna vyenye wanafanana, na ni claims ambazo Bahati na Diana Marua walienda mbele na kuzitupilia mbali na kuambia Wakenya ambao wako na akili mbovu wawache kuingilia familia ya kwao. Na wadau, huyu kaka aliweza kusema kwamba yuko tayari pia kufanya DNA kuweza kuprove kwamba Baby Malaika ni mtoto wa kwake. Maajabu haya wadau, una yapi kusema kuhusu huyu kaka ambaye amejitokeza na kusema kwamba ndiye babake Baby Malaika na Bahati huyu si mtoto wake na atampigania?